So nimekaa nikagundua kumbe there's one bird that iko associated na everything bad. Bad omen, bad luck, mambo bad. And that bird is the owl. Kuku! Kitu imenifascinate ni the collective name of the owl. Unajua vile si husemaga a herd of elephants, a school of fish. For the owl, the collective name is a parliament of owls. Sahii nimeelewa mahali shida iko. Wakurugenzi! Stories of My Life episode 7, maze kama K. Ay, na wadau jo. Hey, the last 2 weeks tumelia. Tumelia. Tumelia sana. Mpaka nikasema leo no. Leo wacha tu machozi tufungie. Wacha tufurahi kidogo tu angalau mazee, we have cried enough. But mazee nimependa sana support yenu bana. Hey, feedback overwhelming. Yeah, yani hakuna kitu yo unijenga kama mazee msee kukuja inbox yangu ananiambia mazee I was going through ABCD but after mazee ni watch story yako bana, na feel mazee yani niko na nguvu mpya jo ya kugo through life again. Yo. That is exactly what keeps me going mazee. Jo hiyo story bana nawatambua sana wakurugenzi, tusukume injili au sio? Nice. So leo mazee mimi nataka tu nirudishe shukrani kwa a species that is more than amazing. Yani hey, sijui tungekuwa wapi kama si hawa watu. Straight up, raw safi. Today I want to address the women. Na ndio nifike mahali nimefika saa hii. My 34 years of living, milestones zangu almost zote nimekuwa nimeshikiliwa mkono mazee na a lady. From when I was young mpaka mahali nimefika saa hii. Ladies have played a key role in my well-being, both in life na career wise mazee. Na leo mazee nimefeel wacha bana nichambue tu story yangu kidogo muone mazee vile mabebes na wamadha wamecome through mazee jo kuhakikisha kijana yuko mahali yuko leo mazee, au sio? So pole pole tu tutaenda tu tuki chronologically mpaka mahali nimefika saa hii. Safi. So 1986 bana kijana alizaliwa pale Pumwani Hospital. Nilikuwa mtoto wa kwanza wa lady anaitwa Rose Mumbua ambaye nataka kumuita the fighter. So Rose Mumbua bana alikuwa msichana wa miaka 25, amepata kijana mdogo hivi, madly in love with a gentleman from Nakuru County. But the more bana wana go through life together, the more wana realize priorities zao zilikuwa very very different. I guess mzae alikuwa tu ana feel bado ako na other things zilikuwa a bit more important. So kulikam kukaanza tu kukuwa na drift. Hii drift kidogo kidogo ikaanza kuka, sitaki kusema ni chuki iliingia, but the environment ilikam ikaanza kukua a bit hostile mazee. Na nakumbuka one incident, I think in 1990 or 91, 1990 or 1991 thereabout. My mom mazee amenichukua bana, tumeenda na yeye kwa salon. So kuna hii kitu wanaekango kwa dryer like this mazee, stima zinapotea potea every 15 minutes. Huwezi toka hapo kama hii kitu haijaisha. So kitu bana tulikuwa tunafaa tuende iishe by angalau saa 1 latest. Tuliend up kutoka kwa hiyo salon around 9:30 PM usiku. So mazee tumetoka, tumeenda home, mother amenishika mkono, tumeenda mtaa, tumefika kejani.
So tunafika hivi bana, tunapata mzae amekaa pale jo, amekula nare deadly, yani amekula moto utadhani ni acrobat. So mazee tumeingia, tumebangaiza pale, mzae aongei, madha hata amemgota, ni aje, umekuwa na siku fiti, amenyamaziwa hapo, mzae asemi kitu. Madha akaingia, luckily alikuwa ameacha ame prepare ka something in advance, so ni kuiwarm tu haraka haraka, kamletea dishi kwa meza nini nini, buda akadish. After amemaliza jo akamuuliza, mmetoka wapi? Madha akamwambia, mazee, leo stima tu patapotea nayo, now you see them, now you don't. So mazee juu ya stima kulost lost bana, nilikawia kwa dryer kidogo, but ndio hapo ndio nimechelewa mazee, haikuwa kupenda kwao, by the stima iliwafanya ile kitu. I think hata mother hakumaliza kuexplain hiyo point. Mzae alitoa kiatu mazee akamchapa nayo yani straight kwa tumbo. So hii kitu hiyo hufanya ilikaa ikafanya nikakuwa very bitter. Ni at that time madhe alikuwa na ball ya bro wangu mdogo. So msee anakushika beating ukiwa na ball, huo ni mtu ako na issues. Mtu tu ako na issues zake, na sidhani ni mtu very healthy kukaa around until akae chini ajisort. So that night ilikuwa very dreadful night for me juu apart from hiyo tu kiatu kutembea, bado kulikuwa aliendelea kumpiga hiyo. Actually usiku nakumbuka at some point nilichoka kusikia madhe akilia, nikashuka kwa kitanda nikaenda jikoni nikabeba fork. Nashindwa ningefanya nini na hiyo fork. I was like 4 years old, man. Nikabeba fork nikakam nikasimama hapo kwa bed yao. Sasa hiyo walikuwa wacha kufight hapo, so nilisimama hapo nikiangalia tu huo mzae hapo kaa amelala. I think alichoka akableki for a very long time, a very long time. In fact madhe alishtuka usiku kuamka akapata mtoi wake ako hapo anaangalia tu mzae ameshika fork kwa mkono. But hiyo night vitu zili change. By the madhe hakuwahi angalia mzae the same tena, na I could tell later on that that night madhe ali move on kabisa, aliamua tu this is it, me I'm done. So we were there physically but nothing much was happening. So hata haikutake long, mzae alipack tu virago na akaishia. So mother alistruggle na sisi sana sana sana, mimi na huyo bro wangu mdogo sana mazee, until she came and found a very nice gentleman some years later, and she remarried, and now my brother and I tukapata familia mazee. So at least mzigo ikapungua side ya madhe. But hii time hapa katikati she made sure that whatever we needed she provided. Hiyo ni kitu mazee, yani I don't take for granted. Ule mother ni fighter, that's why I'm calling her the fighter. Alikwama na sisi yani against all odds. Yani kila kitu ilikuwa ikienda south anarekebisha mazee, tunaendelea na yeye mpaka mwisho mazee. So huyo ni number one, huyo ni A1, huyo namwekaga kwa list pale juu, my mom number one. Fast forward to when I was 13, tumehama tumeenda Kibich, nimeingia shule inaitwa Ayani Estate Primary School. Something very interesting was happening at the time. Pale kwa TV kuna a group of 3 young people from Kenyatta University. They were changing the entertainment industry. I don't know if they knew, but say walikuwa mazee hey, wanabadilisha mtaa. And these three guys were John Kiarie aka KJ, Walter Mong'are aka Nyambane, and Tony Njuguna. Together they formed a trio known as Ridiculous. Walikuwa mazee, hao ndio the first sketch comedians kuona kwa TV mazee. We had never experienced sketch comedy until Ridiculous Trio came. Mazee aso walikuwa wanatujenga deadly. So Kibich ni unajua low income earners ndio wanaishi huko. So vitu kaa TV ni luxury. So sisi wenye tulikuwa na privilege ya kuwa na kitu kaa TV mtaa, tulikuwa tuna watching show, then tukienda pale chuo tuna reenact whatever akina KJ were doing kwa wale wase wenye hawakuwa na privilege ya kuwatch kitu mazee on Sunday evenings. So as we were doing that, mimi, my good friend Clifford Otieno, by the Cliff alikuwa super talented, brilliant actor, awesome footballer. So tukidudu hizo vitu zetu, One teacher spotted what we were doing. So mwalimu akakama akatuambia, "Now I want you to pursue this drama thing." Hey, si tunashindwa drama ai. Si tunataka tu tukam tupige sketch zetu hapa, tubambe watu na masketch za ridiculous na life iendelee. Akatuambia, "In fact, na wasign in kwa school competitions, nyinyi mtakuwa mna represent the school kwa anything to do with drama. Mi nitaenda nitafute vile nitakuwa nawaandikia scripts nini, nyinyi mnaenda mnafanya nini, mna perform." One day she gave me a verse, solo verse. Akaniambia, "Shika, this is a verse." Hiyo time tulikuwa tunazitaga poem. It's a poem. Akanigea verse, akaniambia, "Enda cram hii verse, tunaingia drama fest na wewe. So shika, after one week ndakam tuanze kurehearse movements na nini na nini, kila kitu." Nikaambia, "Okay, sawa, haina mambo." Akanigea verse, nikaenda nikaitupa chini ya kitanda huko. Mi I don't care about hizi vitu. One week ikaisha, akakama akaniita after class. "Ehe, haya, simama hapo, start." Nashindwa, start. Ah, akaanza verse, "Hujakuwa ukirehearse?" Nikaambia, "Ah, hata nika ilipotea." "Ilipotea when?" "Vile ulinipatia tu, hata sikukaa nayo 2 days." Wa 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 wa. Alienda akafunga mlango, akaenda akachukua kiboko pale kwa kabati na kuambia alinisherehekea, alininyeshea. Yo, nilifurahia. Akaniambia, "Naenda nikuprintie hiyo verse tena. I'm giving you 2 days, 2 days hiyo verse ikuwe hapa ukam." So nikaenda nikapatiwa verse, nikaenda home nikarehearse hiyo kitu 2 days, kila kitu ilikuwa kwa kichwa. Come perform, pa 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 pa, kupiga, na tukaenda competitions. Sikufika mbali sana, but ilinifungua maze. Sasa nikakuwa exposed to the world of drama. Hapo ndio nika realize, wait, kumbe this is a thing. Machuo zingine wanakaa mazee, wanapanda hiyo stage, wana shine, "Oh, napenda kusema mbele sijui ya nini nini." Hey, nashindwa, yo, okay, I could get used to this. Hii kitu inakaa kuweza mbaya. So immediately nikaget mazee hiyo love ya drama ikaniingia jo. At the time I was 13. This lady was my English teacher, anaitwa Mrs. Rabut, who I'd like to call the talent scout. Kama si Mrs. Rabut, I kid you not guys, singekuwa hapa, singekuwa hapa juu drama haikuwa anywhere kwa mind yangu. I knew I wanted to pursue television, but as an anchor or something huko nisomange tu news, but ati usanii hivi drama drama, never. All this is thanks to Mrs. Rabut. By the way, Mrs. Rabut, happy belated birthday. Niliona juzi umeturn 55 na bado unakaa msichana wa 26. Kazi safi, unakula vizuri mami, wewe uko tu sawa. Then that was 1999, I was 13. Fast forward to 2007. 2007 tumeenda Drama Festival pale Nyeri, tumeskautiwa huko na jamaa fulani anaitwa Ondimu, ametusukuma Citizen TV, tumeenda kuanza show mpya, show inaitwa Tahidi High. No, si kuanza, ni show ilikuwa tayari ina exist. So pale kuna producer mazee ako pale, madam, very strict, very strict. Yani kila kitu yake lazima mutaratara, hakuna ati oh, kubahatisha, there's no winging it. Hii unaingia kwa system kabisa. So we came in as actors, mimi and a group of friends, tukafanya tu show mbili tatu mbili tatu, I mean tukafanya vipindi mbili tatu mbili tatu pale, then tukagraduate college. Immediately we graduated, alikama akatuambia, "Yo, najua mumefanya, apart from acting, najua mumekuwa mkifanya stuff to do with filmmaking na nini na nini na nini. How about mfanye muingie kwa crew? Ingieni kwa crew. Wewe ume specialize na nini? Camera. Ingia, shika camera. Wewe unataka kufanya directing? Ingia, fanya directing hapo. Intern as directors and camera people nini. You never know where this thing will take you, man." So tukaingia pale maze, nikapiga kamera pale, anani guide tu pale, amenishikanisha na DOP hapo, a very talented gentleman anaitwa Dennis Mwang'ombe. So eventually nikaanza kushow interest ya script writing. Akaniweka tena under her wing, akanipatia basics za writing. Alikuwa ameenda mpaka course ya scripting Netherlands, amekaa amenipatia vitabu, notes kibao. Iva mtu wangu, hizi notes ukiiva, nakwambia, na uongeze ile skill tu uko nayo ya storytelling, ah, there's no stopping you. Wewe utatumia hizi vitu for the next 20 years, which is very true. Script writing nafanyaga sahii ni juu ya notes za producer wa mine zenye nilisoma the year 2009, which is 11 years ago. Eh? 2000 and 2009, yeah, 11 years ago, yeah. So huu madhe ndio aliniingiza kwa industry vizuri. Now I understood Filmmaking na depth ingine yenye hata KMC shule yangu mazee haikunifikisha hapo. As in, huyu madam ali hey, yo. So hii story yote ya kuingia behind the scenes TV pale, ku create some of the best shows in this country is all thanks to this lovely lady whose name is Catherine Wamoyo, who I'd love to call the nurturer. Kama si Catherine Wamoyo, I don't think ningekuwa na pursue history ya kutengeneza vipindi hivi. Maybe I'd have been an actor, lakini history ati mazee sasa tuko hapa tuna create shows from scratch, zina end up kukuwa some of the biggest shows in the country, I don't think tungekuwa hapo sahi. Wamoyo, Madam Wamoyo. Haya, hiyo ni 2007 tumekutana na Madam Wamoyo. 2008, right as I'm about to graduate, nakutana na msichana kutoka Karatina anaitwa Judy Nyawira. Bi mkurugenzi. Judy inaanza tu mchezo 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 mchezo. Before we know it, we are in a relationship. Before we know it, we are parents. Tuko hapo mazee, tuko na mtoto. Now there is a whole human being depending on us. As in, lazima tupige kazi ndio mtoto akule mazee. But mkurugenzi hapa ako na character moja mazee, sijui, sitaki kusema ni toxic juu imenisaidia, but mimi I take risks a lot, a lot, a lot, a lot, a lot. In 2012, when I left Citizen TV, everybody around me aliniangalia na zile macho za "Bra, are you sure Citizen TV is," natry kutafuta an equivalent, "is the creme de la creme? As in, the only way you can go after Citizen is down, because there is no better than Citizen. Unatoka uende wapi?" But me, I was like, "I think it's time, guys. Adios muchachos." Whap, and I left. Bi mkurugenzi alikaa chini akaniambia, "Babe, I support you 100%. You secure that bag. Wewe do what you have to do, man. Whatever you need, I got you." Hiyo ni 2012. 2015 tumefanya one of the biggest shows in the country, The Real Househelps of Kawangware. Imekuwa mambo bad, mauano, yani iko pale tops. Tukaagree mazee na boy wangu Phil hapa, mazee, I think it's time to go, wacha tuende tufanye kitu ingine. Everyone around us alikuwa atuambia, mazee, hii ni show yenu, mumegrow show from scratch mazee, imefika mahali sasa it's a nationwide sensation, mnataka kuiacha? Ah, hata kama mazee, me I think that's a wrong move. Everyone around us alikuwa anadai hapo hapo mmecheza flat. Bi mkurugenzi pale home ananiambia, "Babe, do what you have to do, man. Mi nakuamini, mi nakushikilia." At the time she was working, she was earning, so akaniambia, kikiumana mimi nitashikilia hii familia peke yangu. And that's exactly what she did, kwa sababu tulikula dry spell ingine hapo mbaya sana 2016, mbaya sana. The whole year I did not have a salary. The whole year, January to December, sikuwa na mshahara hivi. Bi mkurugenzi alinishikilia, yani alibeba hiyo familia peke yake mazee. That is not something you see every Tuesday. Hiyo nitawaambia for free. Gentlemen, wale mnatafuta mabibi, it's tough out here. Ni ngori, ni ngori deadly mazee. But amekuwa na mimi deadly, deadly. In fact, hao wengine nikiwapatia title, ye title yake nimeiweka tu kama "I got you." 'Cause she's had me. Yeah, amenishikilia mazee mpaka mahali nimefika sahi. So Bi Mkurugenzi hiyo ilikuwa 2008, that's when we met. 2013, I received a phone call from a lady in Westlands. Akaniambia, ni aje Abeli, we've met before. My name is Sarah Migwe. I run a production company and I have a beautiful concept that I think you'd execute perfectly. Do you have 5 minutes? Tukae chini tupige story. Nikamwambia, "Say no more, man. Nakuja hapo deadly." Juu at the time I was jobless. Okay, I wasn't jobless. I was working for the government, but nilikuwa outside of television. Na mimi life yangu yote ni TV. So nikiwa siko kwa TV, in my mind hiyo ni jobless. So nikaenda tukakaa chini mazee, alikuwa na concept ya Hapa Kule News mazee, na akaniambia, mazee, wewe na Fred Omondi mazee, mkishikilia hii kitu, itaenda mbali mazee. So Real Househelps of Kawangware came as a result of Hapa Kule News. So hizo show mbili tulizifanya around the same time. Mind you, Hizi shows zilikuwa licensed. So wale wase tumefanya TV kidogo, when a show is licensed inamaanisha the rights bado ni zenu, si za broadcaster. So wakati broadcaster anajua hana rights za hii show, hawezi kulipa vile inafaa, anakupatiaga tu a fraction of your production cost, just a fraction. So to be really honest, hizi show mbili hazikuwa na do, but ule madam kupush tu, maze, hakuna kitu yani unaweza muitisha akuambie, "Man, hiyo naye itakuwa tricky." Aling'ang'ana na sisi yani na hizo shows until we did three beautiful years, maze, together, Hapa Kule News na Real Househelps of Kawangware. Fire, fire dead. Yani huo madhe alinifundisha jo kukuwa aggressive. Nilikam nikaona by the way watu aggressive ndio wanaendaga mbali hapa nje, mazee. Ukiwa wewe ni msee tu umelegea legea, oh, Nairobi itakuonyesha, mazee. But kuwa mtu wa kupush, mazee, and that is why Sarah Migwi mumuitaga in brackets hapo kando the go getter. She's a go getter. Yeye akiamua hivi ndio tunaenda, hivi ndio tunaenda, mtu wangu, hakuna kumderail, hakuna tuende tuendete. Yeah, so that was in 2013. Then the last lady I met in 2017, 2017, Safaricom wamenipigia simu wakaniambia wanataka kukua na season 2 ya show inaitwa Blaze, Safaricom Blaze, Be Your Own Boss. So hey, it's a whole campaign. Hiyo kitu mnatembea country mzima mkibonga tu na vijana, mkiwa inspire, mentorship inaendelea pale, nini nini. So vile ilikuwa imeundwa ni mnaenda mna day one mna identify wase wenye wako na some sort of talent ama wako na skill fulani. Mkisha wa identify, day 2, day 3 wanakam class daro fulani hapo wanasoma. So kama umeidentify wase wa film, unawaleta daro, mnakaa chini, mnaongea juu ya film, mazee, unawashoma practicals, nini nini, vitu kama hizo. Then on the last day kuna kiconcert, a mega concert. But sasa before the musical part, before sasa watu wakule mziki, kuna kuaga na mentorship sessions zinakuaga hapo mbele. Mnasimama kwa stage, mna inspire tu vijana, na hiyo inakuaga open to everyone. So tukiingia kwa stadium packed, wase wamekam, mazee, wakule mziki na wakule inspiration. So I think in Mombasa ama Machakos, I can't remember, I think Machakos. Mi niko pale kwa stage, mazee, napiga watu, mazee, ma inspirations zinashuka kushuka, naambia wase story yangu, where nimetoka, mazee, nimetoka chini bana, from the roots, nini nini nini. Then immediately nimemaliza jo, nimeweka mic chini, nashuka stairs, naona madam anakaa hapa hivi, anakaa, by the way, ukimwangalia unaweza fikiria hata tuko age moja yani, ha? Madam very simple, mazee, amepiga luku yake simple sana kwenye jeans na T-shirt pale. Akakam pale nikishuka tu stage, akakam akanikuta hapo, akaanza, "Ni aje, poa, uko fiti? Nimesikia story yako mazee, very inspiring man. Umekuwa wapi? Mbona mi sijawahi kusikia?" Nikamwambia, "Mazee, nilikuwaga msanii at some point, but nikaondokea jo. Nimekuwa nje ya game for 8 years now as an artist, but behind the scene hapo ndio niko. Mi naandika shows zote unafikiria, there's a chance niko hapo." So tukaongea kidogo mazee, akaniambia, "Hey, hii kitu unadu na vijana ni fiti sana na naweza penda sana isikuwe mara ya mwisho. So anytime tunapiga hizi ma mentorship nini, I want you here." So tukapiga mazee, 2017 yote ikaisha. 2018 tukaingia, ule madam akanicall tena akaambia, "Aje, kampiga hii." Safaricom waka rebrand, sasa ikakuja ile nini ya Twaweza. Twaweza. So Twaweza, hiyo tu rebrand peke yake ilikuwa campaign ilipigwa countrywide. So kwa hiyo campaign kuna kitu ilikuwa inaitwa Creative Council. So basically kazi ya Creative Council ni kukaa chini kumake sure kila kitu inaenda as planned. Lazima show ikuwe entertaining, ikuwe informative, ikuwe yani lazima tu tick boxes zote mazee. So kwa hiyo Creative Council, huo madam akanicall akaambia, "John, naweza taka ukue hapa mazee kama creative pale sekta ya communication, turushie communication inaweza nini, maskit skit hapa pale na kina Njugush, najua hiyo ndio nini fiti unaweza piga." So thanks to madam niliingia mazee ecosystem ya Safaricom nikatoshea. In fact wasee wako wananijua fiti walikuwa wanafikiria mimi ni employee wa Safaricom, but ni madam tu alikaa chini akaona kijana bana wa Kibera mazee Ameng'ang'ana hii Nairobi mazee, sahii at least anaweza shika watu wawili watatu mkono na waambie vitu mbili tatu za kuwa inspire. Akaniambia, yo, tukimbie hii safari na wewe jo. Huyo madam ni none other than Sylvia Mulinge, aka the entrepreneur. Huyo actually ni the matchmaker. Huyo namuitaga the matchmaker. Sylvia akona, kuna tu kitu about Sylvia, anaweza angalia watu wawili hivi ajue hao watu wawili nikiwashikanisha hivi, unstoppable, that's a force, na hagongangi nje. By the way, ukiona Sylvia ameleta watu wawili pamoja hivi, hiyo ni force imeundwa hapo, straight up, straight up. Ndio kwa maana mumuita the matchmaker mazee. Very humble, extremely humble. Ukajua ile position amehold pale Safaricom, hauwezi imagine ni huo ordinary huaga hapa tu na majeans na matisho akiongelesha vijana, yani huwezi imagine. Na namtambua deadly sana. Na huyo ndio madam tunafunga na yeye kipindi leo. So wale wasi wamekuwa wakiuliza, hey, kila kwa stori zako mkurugenzi unashindaga tu ukisema unatetea madem, oh, mnapigwa RTI, wewe unashughulikia madem, oh, mmeshikwa huko na makarao sababu ya kushoot mahali hamfai kushoot, wewe unatetea tu ahu hapa. Ni kwa sababu mimi niko mahali niko saa hii sababu ya madem. So hiyo siwezi take for granted, not even once in my life, siwezi jaribu, au sio wadau? So I want to thank you all. Wale wakurugenzi, akina dada ambao pia wamenishikilia na watambua sana sana sana. You are one of a kind man. Mandume msitie shaka, yenu inakuja, nitawafanyia hata mimi story yenu. Leo ilikuwa tu ni akina dada sana sana. Na tuzidi mazee, au sio? Shukran sana wadau, tuzidi man. Peace.